Baada ya uzinduzi huo tarehe 26, kazi rasmi itaanza tarehe 27. Kila halmashauri tutatawanyika kwenda kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya kwenda kutoa, hasa kufanya mambo mawili. Jambo la kwanza ni legal education, elimu ya sheria mbalimbali, lakini jambo la pili ni legal aid, yani huduma yenyewe ya msaada wa kisheria ambayo hao watu au wateja watakaopatikana ni kutokana pia na elimu watakayokuwa wamepewa, na wengine wapo tu inawezekana wana changamoto mbalimbali kwenye hizo kata husika ambazo zilikuwa zimeteuliwa au zitakazoteuliwa na kupendekezwa. Kwa mfano, wilaya yetu ya Makete tuna kata 10 ambazo hizo zitafikiwa na uzinduzi na utekelezaji wa mradi huu moja kwa moja, japo kata zote zinatakiwa kuanza kwa mujibu wa kikao chetu tulichokaa cha wasaidizi wa kisheria leo kwamba uzinduzi huu ufanyike kwa kata zote, lakini kwa zile kata ambazo zitafanyiwa uzinduzi rasmi na timu yetu na ngazi yetu ya wilaya zimetajwa kata 10: kata ya Iwawa, kata ya Tandala, kata ya Ipepo, kata ya Ukwama, kata ya Kitulo, kata ya Ikuo, kata ya Matamba na kata ya Ipelele na tuna kata ya Bulongwa. Nitakuwa nimekamilisha kata zote 10, na kila kata uzinduzi utafanyika kwa vijiji vitatu, kasoro ile kata ya Kitulo kwa sababu ina vijiji viwili tu, kwa hiyo itafanyika kwenye vijiji viwili, lakini kata zingine hizi zote zitafanyika kwenye vijiji hivyo vitatu, na jumla tutakuwa na vijiji 29 ndani ya halmashauri ya wilaya yetu ya Makete. Lakini pia tuna changamoto. Kwa nini uzinduzi huu na Legal Aid kampeni? Tunatarajia na malengo yetu kama wanajamii au sisi ambao tunahusika moja kwa moja na shughuli hizi za kutoa huduma ya msaada wa kisheria, tumekumbana au tumejifunza mengi. Kwa mfano, tunapopitia mradi mdogo huu wa huduma ya msaada wa kisheria kupambana na kupunguza ukatili dhidi ya wanawake pamoja na watoto na makundi maalum yaliyoko pembezoni, tumegundua kwamba kuna unyanyasaji mwingi huko vijijini, kuna ukatili unafanyika, kuna mambo mengi jamii inahitajika kusaidiwa na wamekosa msaada. Sasa ni wakati wake kupitia Legal Aid hii kampeni. Lakini jambo lingine pia, Legal Aid kampeni ya Mama Samia inakuja kutuipawa wasaidizi wa kisheria, wasaidizi wa kisheria walioko ngazi ya kata, maana itawafikia huko na jamii itajua kumbe wasaidizi wa kisheria wana majukumu gani, wana kazi gani, na watajumuika wao ni sehemu ya watakaohusika kwa ajili ya kutoa elimu pamoja na legal aid, yani huduma za msaada wa kisheria. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa sana kwamba mpango huu au huduma hii ya mpendwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itatusaidia sana wana Makete na hususan kwenye kata zetu na vijiji vyetu kwa ajili ya kupunguza na ikiwezekana kuondoa kabisa mambo ya ukatili yasiwepo, yasifanyike na kutojitokeza. Tutapita pia hata mashuleni.
Wilaya Makete ya sasa kwa sasa inakabiliana na matukio gani hasa?
Wilaya yetu ya Makete kwa jinsi ya watu ambao tunashughulikia wamekuja kuripoti, inakabiliwa pia na matukio ya ukatili wa kijinsia. Haya yanajitokeza, ukatili wa kijinsia wa kina mama, lakini kwa upande mwingine hata kwa kina baba. Lakini pia watoto kunyanyaswa na watoto kuacha shule na watoto wengine kutofanya vizuri mitihani huko shuleni kwa kisingizio cha imani potofu, na watu wengine kuwasaidia watoto kwamba msifanye vizuri kwa sababu wanaona kama mwelekeo wa elimu hauna msaada kwao. Na hii ndio mila na desturi potofu zinazotukumba kwenye jamii yetu. Kwa hiyo hii huduma ya msaada wa kisheria inakuja kwa ajili ya kutoa elimu, kuwajengea watu uwezo katika maeneo haya ya ukatili na kuwasaidia watoto wa kike ili waweze kufanikiwa katika malengo yao. Wito ambao mimi ninatamani kutoa au kuwapa.
Pindi watakapoambiwa, kwa sababu mkakati huu utapangwa na ratiba zimepangwa, kila kijiji tarehe yake na kila kata tarehe yake. Tuwaombe kujitokeza kwa wingi, lakini pia ndio mwisho wa tiba, yani siku ya tiba imefika. Wataalamu mbalimbali watakuwepo hapo kwa mujibu wa mwongozo, watakuwepo viongozi wa serikali, wataalamu wa kada mbalimbali, kila eneo watakuwepo. Kwa hiyo huduma hii itakuwa imesogea kwa karibu, tena kwa bila gharama yeyote, kwa sababu hakuna cha kuchangia. Mchango mkubwa ni kutoa muda na utayari wa kufika kusikiliza, alafu na kuuliza na kupata ufafanuzi juu ya yale mambo ambayo yamekuwa yakiwatatiza. Tutawapokea wenye migogoro mbalimbali, tutapokea wenye changamoto zinazoanza na zinazoendelea, tutawaelekeza wapi mahala pa kupeleka, kwa sababu huko tutakuwa na mawakili wa kujitegemea na mawakili wa serikali, wanasheria na wataalamu mbalimbali, ikiwa ni pamoja pia na hawa wasaidizi wa kisheria.
Neno lako kwa serikali.
Ni shukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukianza ngazi ya taifa kwa maana ya kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namshukuru sana kwa mpango huu, mpango ambao umekuja rasmi pia kutambua mchango wa wasaidizi wa kisheria Tanzania kwa mashirika yote ambayo yanajitolea kama hivi ambavyo sisi tunafanya. Lakini la pili, nishukuru sana uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Makete, mkuu wetu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri pamoja na baraza la madiwani kwa kutambua mchango mkubwa wa wasaidizi wa kisheria unaofanywa katika wilaya yetu ya Makete.